Kitengo kinachokuwa kimebakia ni kitengo kinachohusika na masuala ya fedha, kwamba sasa tumezalisha, watu wa mazingira nao wameweza kusafisha mazingira. Kitengo cha fedha kinahusika na mauzo. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunasafirisha mzigo ambao tumeshazalisha. Kwa sasa hatusafirishi mzigo ambao tunakuwa tumezalisha. Kwa hiyo dhahabu ambayo inakuwa imezalishwa kwenye mgodi wetu wa STAMIGOLD kwa sasa tunauuzia katika soko la ndani. Tumeona jitihada kubwa za serikali kuu, jitihada kubwa za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jitihada kubwa za waziri wa madini, naibu katibu na wengineo ambao mmekuwa mkiwaona wakitembelea kwenye mgodi wetu kuja kuona ni nini ambacho tunakifanya. Wamekuwa wakisisitiza hayo na wakitoa pongezi tu kadi jinsi ambavyo mgodi umekuwa ukiendelea. Kwa sasa tunatumia diesel, ni mafuta ambayo ni ya diesel ili kuweza kuendesha uzalishaji wetu, na tunatumia gharama kubwa sana kwa kutumia diesel, lakini serikali kuu kushirikiana na waziri, katibu na viongozi wengine wa wizara pamoja na shirika mama la TANESCO kwa sasa wanatuletea umeme katika mgodi wa STAMIGOLD. Hatua ambazo zimeshafikiwa ni zaidi ya 50% ya kuweza kuleta ule umeme. Umeme ule ukifika pale sasa tutakuwa tunatumia umeme badala ya kutumia diesel. Kwa hiyo hiyo itapunguza matumizi ya mgodi na kuweza kuendeleza zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba mgodi wetu huu unasonga mbele kwa spidi ambayo ni nzuri sana. Mwanzo tunatumia diesel lakini bado tunapata faida. Tutakapokuwa tunatumia sasa umeme tutapata faida zaidi. Kwa sasa diesel hiyo tunatumia bilioni 1.02. Ni kama bilioni 1 na laki mbili. Lakini umeme tutakuwa tunatumia milioni 300. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tutakuwa tunasalia hapo na milioni 700 ama milioni 800 hivi. Hizo sasa tutaziongeza katika maendeleo ya utafiti katika maeneo mengine ambayo yatahusika katika uchimbaji. Kwa sasa tunachimba yale maeneo ambayo yalibakizwa na wale waliokuwepo awali. Kwa hiyo kutakuwa na utafiti mwingine mkubwa zaidi ambao utaongeza uzalishaji na mgodi utazidi kuendelea zaidi. Watu walioajiriwa tangu mwanzoni wamekuwa ni wataalamu wakubwa sana. Kwa hiyo ukifika pale mgodini, wataalamu wa Kitanzania ambao wanaendesha mgodi mkubwa wamekuwa wakichukuliwa vile vile na migodi mingine hii inayoendeshwa na wawekezaji wageni ambao wanafanya kazi katika nchi yetu hapa. Kwa hiyo imekuwa ni kama ni eneo vile la ufundishaji wa masuala ya uzalishaji wa dhahabu. Wanafunzi pia wa kutoka migodini, katika vyuo ambavyo vinafundisha masuala ya migodi, masuala ya uchimbaji, wamekuwa wakija pale kufanya mafunzo katika mgodi wetu, na tumekuwa tukiwapokea wote ili waweze kujifunza zaidi. Na wao huwa wanakaa miezi mitatu. Wakishamaliza miezi mitatu wanarudi kwenye vyuo vyao kuendelea na masomo. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ambayo kwa kweli serikali inaitumia sana katika kufanya mambo hayo. Kingine ni mgodi uko katika wilaya ya Biharamulo. Kila tunapouza, wilaya ya Biharamulo ina sehemu yake ya fedha ambayo inapata kwa ajili ya maendeleo ya wilaya ile. Kwa hiyo na wao wanapata asilimia yao ya 0.3 katika kila uzalishaji unaofanyika kila mwezi. Kwa hiyo wilaya nayo inapata fedha kupitia mgodi wetu wa STAMIGOLD. Na vile vile kuna kodi nyingine ambazo zinatolewa zinazoingia kwenye serikali kuu. Sasa malengo yetu ni nini? Kama nilivyokueleza, malengo yetu makubwa ya baadaye ni kuendelea sasa. Kuna vitalu vingine ambavyo viko pembeni hatujaanza kuvichimba, ili umeme utakapokuwa umefika na ile faida ambayo tutakuwa tunaipata zaidi, tuweze kuanza sasa kuvichimba na vyenyewe, ili uzalishaji wetu uweze kuongezeka mara mbili, mara tatu ama mara nne. Kwa hiyo ni malengo yetu kwenye idara ya utafiti tuone ni kwa namna gani tunaweza tukaongeza uzalishaji zaidi kwa kufanya utafiti zaidi kwa hayo maeneo mengine. Kwa hiyo serikali itakuwa pamoja na sisi kuweza kutupa vibali sasa vya kufanya utafiti kwenye hayo maeneo mengine na kuongeza faida zaidi. Mgodi ulipokuwa unaanzishwa umeme haukuwepo kule. Kwa hiyo mgodi ulikuwa unatumia na mpaka sasa bado unatumia diesel. Ile diesel inatumika Kwa mwezi ndo tunatumia bilioni 1 na milioni 200. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni 1.2 bilioni kwa mwezi mzima katika kuzalisha na matumizi mengine ya pale mgodini. Mgodi ule wafanyakazi wote wanakaa ndani. Tuna kambi mbili. Tuna kambi ambayo iko ndani ya ukuta na kambi nyingine ambayo iko nje ya ukuta ambao watumishi wote wanakaa pale. Sasa ule umeme unatumika katika uzalishaji, lakini umeme huo huo unatumika katika mapishi, umeme huo huo unatumika katika vyumba ambavyo watu wanatumia. Na katika vyumba hivyo kuna friji, kuna wengine wanahita, wengine wana vyombo vingine vya umeme, tunachaji simu, tunapiga nguo pasi na kadhalika. Lakini vile vile kwenye majiko yetu hayo ambayo sasa tunatunzia vyakula, tuna freezer ambazo ni kubwa sana kwa ajili ya kutunzia, kama nilivyoeleza kwamba kwa wiki tunatumia ng'ombe 4. Yale mafreezer nayo yanatumia umeme mwingi sana. Kwa hiyo hiyo ndiyo inatufanya sasa tupate gharama kubwa sana ya matumizi ya diesel ambayo inatumika kwenye majenereta yetu ambayo tunayo. Tuna majenereta 7 na kila jenereta moja linazalisha megawati 1. Kwa hiyo mgodi unatumia megawati 7 kwa siku. Kwa zile megawati 7 kwa siku zote zinahitaji mafuta ya diesel. Kwa hiyo kwa mwezi ndo unajikuta sasa tumepata hizo gharama za bilioni 1.2. Kwa hiyo jenereta ziko 7, kila moja megawati 1, kwa hiyo kwa siku tunatumia megawati 7. Umeme utakapokuwa umekuja utapunguza matumizi kulingana na gharama ambazo TANESCO wanatoza katika kila megawati 1. Kwa hiyo utaona sasa ratio yake ndio hiyo ya kutoka kwenye megawati 7 ambapo sasa zitashuka na tuweze sasa kupunguza matumizi ya kutoka kutumia bilioni 1.2 tutumie milioni 300. Kwa hiyo ukitoa hapo ndio ile unapata sasa tofauti ya milioni 800 ama milioni 700 ambazo zitakuwa zinabakia, na hizo sasa zitatumika kwenye maendeleo zaidi ya mgodi na hasa ya utafiti kama nilivyosema awali kwenye vitalu vile ambavyo hatujavifanyia utafiti wa kuona kuna dhahabu kiasi gani. Idara yetu ya mazingira ambayo tunaita ni sustainability, yenyewe ndio inayohusika na masuala ya mazingira. Kwa hiyo zile kemikali zote zinazovuja kutoka kwenye uzalishaji zinaenda kwenye mabwawa makubwa hayo ambayo nimesema kwamba kuna mabwawa ambayo tumeyatengeneza ambayo yanachukua yale maji machafu kwa kutumia pampu na pipe ambazo zipo kupeleka kwenye mabwawa yale. Kwa hiyo tangu mgodi ule umeanza ukiwa chini ya Watanzania mpaka sasa, kijiji kinachotuzunguka pale ama vijiji vyote vinavyotuzunguka pale havijawahi pata tatizo la kupata shida ya kuingiliwa na kemikali kwenye maji ama kemikali kwenye eneo lake la watu ambao wanaishi pale. Kwa hiyo mgodi umekuwa ni makini sana kuweza kufanya shughuli hizo. Zaidi ya hapo, mgodi unatoa vile vile huduma. Tumeweza kujenga zahanati kubwa katika vijiji vile vinavyotuzunguka pale. Tumeweza kutoa fedha kwa ajili ya kusomesha wanafunzi. Tuna wanafunzi 7 ambao wamesomeshwa na mgodi, lakini vile vile zaidi ya hapo tumejenga vyoo katika shule. Tumeweza kuwasaidia vile vile katika huduma nyingine za maji, na kila jambo linapokuwa limetokea ambalo liko zaidi ya uwezo wa kijiji, sisi huwa tunaongea na serikali ya kijiji, tunafanya vikao na kuweza kuwasaidia. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tunafanya. Kwa sasa pia tumeongeza huduma nyingine kwa wananchi wanaotuzunguka. Chakula kinachotumika pale mgodini, vyote vile vinavyopatikana kwenye kijiji pale, tunanunua ng'ombe 4 kwa wiki kutoka kwenye vijiji vile vinavyotuzunguka. Tunanunua samaki kutoka kwenye vijiji vinavyotuzunguka. Tunanunua matunda kutoka kwenye vijiji vinavyotuzunguka. Tunanunua mboga mboga kwenye vijiji vinavyotuzunguka. Kwa hiyo wakulima na wafugaji wamekuwa wananemeka sana kutokana na mgodi, kwa sababu vyakula vyetu tunanunua kutoka kwenye vijiji vile vinavyotuzunguka. Kwa hiyo imekuwa ni faida kubwa sana kwao baada ya sisi kuweza kufanya mabadiliko hayo. Ila kwa vile vitu vingine ambavyo wao hawana sasa ndivyo tunaweza tukanunua sehemu nyingine, lakini kwa hivyo ambavyo vyote vinapatikana pale migodini tunanunua kutoka kwenye migodi, kwa amini kwenye vijiji ambavyo vinazunguka mgodi.
Naitwa Mhandisi Sikini Nyakisinda, niko idara ya uchenjuaji, na dhumuni letu kubwa ni kuhakikisha kwamba ule udongo ambao unakuwa umechimbwa kutoka kwenye maeneo yetu unapofika kwenye kiwanda chetu kwa ajili ya kuchenjua, basi tunafata vile viwango na njia ambayo ni sahihi kuhakikisha kwamba tunachenjua ule udongo na tunapata hiyo dhahabu yetu kwa kutumia kemikali mbalimbali. Na kama ambavyo tunafahamu, kemikali zote huwa ni hatarishi, lakini kwa sababu tunahitaji kuvuna dhahabu, lazima tufate njia sahihi za kuhakikisha kwamba hizi kemikali hazitudhuru kipindi ambapo tunakuwa tunazifanyia kazi. Nikianza na upande wa utunzaji, hizi kemikali ziko katika viwango tofauti tofauti. Kuna kemikali ambazo zina athari kubwa na kuna kemikali ambazo zina athari ndogo, kwa maana ya kwamba kuna kemikali ambazo zina athari kwa upande wa kuvuta lile vumbi, na kuna kemikali ambazo zinakuwa zina athari ikitokea kukawa kuna mwagiko. Kwa hiyo hizi kemikali zina maeneo maalum ambayo zinakuwa zinatunzwa na zinatunzwa kwenye maeneo ambayo ni tofauti. Kwa kemikali ambazo zinakuwa ni za kimiminika, zina maeneo maalum ambayo yamejengwa na ni watu tu wale ambao wanahitajika na wana mafunzo ambayo ni sahihi ndio wanaruhusiwa kufika katika maeneo hayo ambayo tunatunzia hizo kemikali. Lakini pia tuna kemikali ambazo hazipo kwenye mfumo wa madayabisi, nazo pia zina maeneo yake maalum ambayo tunayatumia kwa ajili ya kutunzia kemikali hizo. Lakini sambamba na kemikali hizo, kuna kemikali ambayo ni hatarishi sana, ambayo ni kemikali ya cyanide, na yenyewe pia tunashauriwa iwe ina eneo lake maalum ya kutunzia tofauti na kemikali zingine. Kwa hiyo tukija kwenye upande wa utunzaji, tunahakikisha kwamba hizi kemikali zinatunzwa katika maeneo ambayo ni salama, na kila siku mimi kama mtaalamu wa uchenjuaji ninapita kufanya ukaguzi wa maeneo hayo kama kuhakikisha kwamba hizo kemikali zinakuwa ziko salama. Tukija kwenye upande wa matumizi, tunahakikisha kwamba watu wanaokwenda kuchanganya hizi kemikali wanavaa personal protective equipment, kwa maana ya PPEs wanavaa. Tunahakikisha kwamba wanakuwa wamevaa zile chemical suit kuhakikisha kwamba hakuna mwagiko wa kemikali ambao unaweza ukatokea na kuwaathiri. Tunahakikisha pia kwamba wanavaa zile full face mask, kwa maana ya kwamba hata kama kuna kemikali ambayo ni ya vumbi, hawawezi kuvuta lile vumbi la kemikali. Lakini pia tunahakikisha wanavaa zile rubber gloves, kwa maana ya kwamba tunahakikisha kwamba hata kama kwa mtu huyu ambaye anafanya kazi na hizo kemikali akizishika basi hawezi akaathirika. Lakini pia lazima tuhakikishe kwamba mtu huyu anavaa rubber gumboot, ambazo tunahakikisha kwamba huyu mtu anapokuwa ana vifaa hivyo, basi anapokwenda kufanya kazi kwenye maeneo ambayo ni ya kemikali, aidha kwenye kushusha kemikali hizo au kwenye kuzichanganya. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba huyu mtu anakuwa yuko salama.
Naitwa Fredi Makwebeta, ni afisa usalama na afya za wafanyakazi katika mgodi wa Stamigold ulioko Biharamulo, mkoa wa Kagera. Mbali na shughuli zetu za uchimbaji, lakini huwa tunaangalia pia masuala mazima ya usalama wa wafanyakazi wetu, usalama wa kandarasi, lakini pia na wageni mbalimbali ambao wanatutembelea pale. Kwa hivyo mtu anapoingia katika eneo letu la mgodi, cha kwanza kabisa huwa tunatoa mafunzo mbalimbali yanayohusiana na usalama ili kumjengea uwezo wa kujua kwamba anapokuwa katika yale maeneo yetu kitu gani anapaswa kufanya na kitu gani hapaswi kufanya. Kwa hiyo tunaangalia usalama wa wafanyakazi kama nilivyosema, wakandarasi na wageni mbalimbali, lakini pia tunaangalia usalama wa mitambo yetu mbalimbali ambayo tunakuwa tunaifanyia kazi, kuanzia kwenye utafiti, uchimbaji, uchenjuaji na ule uhifadhi wa ile final product ambayo ni dhahabu. Lakini vile vile kama alivyotoka kuelezea engineer wa uchenjuaji, pia tunaangalia pia na usalama wa kemikali zile. Kwa hivyo kuna vijiji ambavyo vinakuwa vinatuzunguka katika ile maeneo, pia tunahakikisha kwamba wale wakazi wa vile vijiji wako salama na waathiriki kwa namna yoyote ile na shughuli zetu za mgodi. Kwa mfano, kuna wakati ambao huwa tuna blast kwenye yale machimbo yetu, huwa tunatoa matangazo kwa njia za email, lakini pia matangazo kwa njia za kubandika Yale matangazo katika mbao. Kwa hiyo hata wale watu ambao wanazunguka katika yale maeneo wanakuwa si rahisi kuweza kufika katika yale maeneo kipindi ambacho tunalipua. Na tukisema kwamba tunalipua saa 4:30 labda asubuhi au saa 11 jioni, basi tunahakikisha kwamba yale maeneo yote ambayo tunafanya zile shughuli za ulipuaji yanakuwa yako salama, hakuna mtu yote anayeweza kusogelea. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa mbali zaidi ya mita 500 kutoka katika eneo la mlipuko. Kwa hiyo tunahakikishia watu, huwa tunahakikisha kwamba hata wale wanyama kama ng'ombe ambao sometimes wanazagaazagaa, huwa tunahakikisha kwamba wanakuwa mbali kutoka katika lile eneo la uchimbaji. Mbali na hivyo pia, sanjari na hayo niliyoeleza, lakini pia kuna ile mahusiano na ile jamii inayotuzunguka CSR. Huwa tunahakikisha kwamba tunashiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo katika yale maeneo ambayo yanatuzunguka. Tumeweza kumudu kuwajengea baadhi ya madarasa. Kuna hiyo zahanati hapo inayoonekana hapo kwenye hiyo picha, kuna vyoo vya shule pia tumekuwa tukishiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba tunawasaidia hilo. Lakini katika swala pia la local content pia tumekuwa tukishiriki moja kwa moja si kama mgodi kuhakikisha kwamba baadhi ya vitu tunanunua katika vijiji ambavyo vinatuzunguka, badala ya kwenda kununua mbali, tunawashirikisha wanakijiji moja kwa moja kuweza kununua pale ili wajisikie kwamba tuna mgodi katika ile eneo letu na tunajivunia kuwa na mgodi sisi kama Watanzania. Tusio tunachimba lakini yule mtu ambaye anazunguka katika ile eneo tukamwache yeye anataabika. Hapana, nia yetu sio hiyo. Lakini sanjari na hilo pia, ule mgodi wetu ndio pilot ya serikali, unatoa mafunzo mbalimbali kwa wadogo zetu, watoto wetu ambao wanatoka katika vyuo mbalimbali kuja kujifunza kwa nadharia pia na kwa vitendo wanapokuwa katika ile field. Lakini wanapomaliza kuna wale wanafunzi ambao wanakuwa wamemaliza vyuo wako internship, pia watu tunawachukua pale, wanapata mafunzo mbalimbali, wanajifunza kazi moja kwa moja, na ikitokea kama kuna nafasi ya ajira pale, basi watu tunawachukua moja kwa moja, kwa sababu wanakuwa tayari tumeshakaa nao, tumefanya nao kazi, tumejua uwezo wao. Lakini pia ukipata kazi katika maeneo mengine, basi wamekuwa wanakwenda na wanafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo tunajivuna kwamba hajawahi kutoka mtu katika mgodi wetu wa Stamigold akaenda katika kampuni nyingine kufanya kazi akaonekana kwamba hajui kazi. Yaani akienda kule anakuwa ni mtu kweli yani.